Na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Sitarudi nyuma, furaha, furaha, furaha. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma, furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele. Ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, sitarudi nyuma, furaha, furaha, ninakaza mwendo, sitarudi nyuma, furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele.
Usife moyo, ujitahidi, uko mbele kuna matunda ya uzima. Usife moyo, ujitahidi.
Pretty girl, move your waist. Why you all over my head? I think you're the best. Sekera mwana nkunda, oh la la. Ngaho ngwino unyegere, yegusha. Be my queen of Sheba, yeah mama. She said she trusts no man. I said sikiliza muda mdogo. Yo nikamwambia pale utapoenda nitakufuata yo. Naye kanikazia eti chenye mwanzo kina mwisho. Would you marry me? Would you marry me? Let me be your only one. Shawty, you're gonna be mine. Hey, mama, yeah, mama, yeah. Yo, nitakupenda. Hey, mama, yeah, mama, yeah. Nzagukunda, muteteshe. Hey, mama, yeah, mama, yeah. My baby, oh, my baby, baby. Hey, mama, yeah, mama, yeah. Tell me, do you see what you did to me? No, I can't control my body. Let me be your Mr. Romantic. Oh la la. What's your favorite color? Oh la la. Yeah. Yo, nikamwambia pale utapo.
It's the kids, baby.
Tuniwaweke wazi, mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza. Naimwita yo baby, kumbe naye na baby. Oh, nimwona kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi. Ah.
Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni siku, yani nini teseke roho, jiunge nami upozeko. Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni siku, yani nini teseke roho,
Oh, ya nini, ya nini?
jiunge nami upozeko.
Oh, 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 oh. Kama kupenda bora nimpende mama yangu. Kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, kilichoniponza fala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi uchwara, badala kusaka miamala. Ayo toka ndeti pesa sana pendeza na tena na enjoy na wanangu maombo. Oh, akaunti inasoma na kamwili kananona, we mwenyewe si unaona yani, ainasema bora.
Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni siku, yani nini teseke roho,
Yani nini teseke roho, jiunge na mimi.
jiunge nami upozeko. Bora ni enjoy.
Kipaza sauti aweze kuendelea na huduma ambayo iko mbele yetu. Acha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa majira, wewe ni Mungu wa nyakati. Asante kwa ajili ya siku hii nzuri, siku ya baraka Mungu umefanya kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya Rachel pamoja na Michael wamekaa kwa madhabahu yako asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya jina lako lenye heshima, e Mungu. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi njema kama hii kuwa mbele za uso wako. Na sasa tunaifungua ibada hii ya ndoa katika mikono yako, tunaikabidhi iwe takatifu kuanzia sasa hata mwisho. Na mtumishi wako anapoenda kufungisha ndoa hii, na mkabidhi katika mikono yako, amtumie kama chombo katika utukufu wa jina la Yesu. Hata mkutano mzima wa mahali hapa mchana wa leo ukapokea ujumbe wako katika neno lako, kwa sababu wewe unakwenda kusema nasi mchana huu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai tunakushukuru Bwana, uanze nasi mahali hapa na umalize nasi. Asante, imekuwa katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Mmari na askofu wa makanisa ya CAG hapa Tanga. Pia ni askofu msaidizi wa kanda ya Kaskazini.
Amina.
Kati yetu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Nakuomba usimame kidogo. Simama tu pale ulipo. Simama pale ulipo. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sema, Bwana ndiye mchungaji.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Siamini kurudi nyuma kabisa katika maisha, naamini kusonga mbele. Na mimi niko mahali hapa, takuelekeza kwamba umefika mahali hapa, ndoa yako haitarudi nyuma, itasonga mbele. Hata kama iliyumba itasonga mbele. Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi
Yeah.
uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani Baba nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani Mungu nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza.
Amen.
Naamini kuna kitu atafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya Recho na Mpemba.
Amen.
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 Kwa ajili ya Recho na Mpemba ndio wametukusanya mahali hapa.
Yes.
Amen.
Amen.
Na tunapeana neno la Mungu alafu tutaifungisha ndoa. Ni taasisi ya kimungu ambayo Mungu alianzisha. Sisi tunaendeleza tu kile ambacho Mungu alikianzisha. Na wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara. Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Naona pale imeandika mwaka 2023, mwaka wa baraka na mafanikio. Mwaka wa baraka, mafanikio na ongezeko. Sasa vyote tunajumlisha, mwaka huu ni mwaka wa faida.
Amen.
Halo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu tushirikishane neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso. Efeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 33. Tasoma hapo kidogo. Soma hapo kidogo. Hiyo kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 33. Naomba mliopata msome kwa jina la Yesu.
Nasoma Waefeso sura ya 5 25 hadi 33, maandiko matakatifu yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ehe. Ehe. Eh. Mhm. Ehe.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ulibariki neno lako na kulitakasa na kulidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Nisikilize kwa muda huu tulio nao. Amen.
Amen.
Tunapozungumza kusema mume ampende mke wake, mke amstahi mumewe, ni kwa habari ya ndoa. Amen.
Amen.
Na kwa habari ya ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha kwenye bustani ya Eden. Halo?
Amen.
Ndoa ni swala kisheria, ni swala la wawili waliokubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la kuchaguliana.
Amen.
Ni watu wawili wa jinsia mbili tofauti wamekubaliana kwamba wataishi pamoja. Kikristo ni kwamba wataishi pamoja mpaka mmoja afe, mwingine amzike mwenzie. Kwa sababu wote tutakufa, lakini yupi atatangulia ndio mtihani hapo. Ila miaka hii naona wababa wengi wanatangulia, lakini wanatangulia kwa sababu gani? Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka mama ameshakuwa na tabia kwamba hivi vitu urithi wa watoto wangu, urithi wangu na watoto wangu. Yaani kishamjua kwamba baba atatangulia kufa, hicho kitu tokea tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si vitu ambavyo viko kibibilia. Sasa wanaume wengi wamekuwa wakifa mapema, lakini sijajua kwa nini, labda shauri ya trace, kwa sababu ndio watafutaji. Amen. Lakini ndoa hasa kwa jumla, baada ya kusema kwamba ni kitu ambacho ni Mungu alianzisha, lakini kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkataba wa wawili wanaokubaliana, mwanamke na mwanamume, kwamba wataishi maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke na mwanamume. Ingawa sasa hivi nasikia kuna mitandao imezunguka sasa kwamba zibarikiwe ndoa za wanaume watupu na wanawake watupu. Hilo halikubaliki kwetu. Amen.
Amen.
Kwa Afrika likubaliki, na pia kwa kanisa letu la Calvary hatukubaliani na hicho kitu.
Yes.
Hata mitandao iwe yote ikubali hivyo, sisi bado tutapinga.
Ndio. Amen.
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 Kwa nguvu moja tutapinga.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niseme hivi kwa sababu muda sio rafiki sana.
Amen.
Niseme ndoa ni swala la kutafuta kufanana kati ya mwanamume na mwanamke waliokuwa wamezaliwa kabila tofauti, wamelelewa malezi tofauti, wakae pamoja, wafanane, waunde ukoo wao, waunde familia yao inayofanana.
Yes. Amen.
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 Ninaongea kwa kifupi sana, ninabana kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mwanamume na mwanamke, huyu anaondoa tofauti zake, alikuwa binti, huyu anaacha tofauti zake za ubinti, huyu kijana anaacha tofauti zake za ujana, anaamua kuishi na mwenzake, watengeneze kitu hapo. Tuko pamoja? Wawe na lugha inayofanana, wawe na tabia zinazofanana, ili wazae vitu vinavyofanana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika ndoa hizi ziko madaraja kadhaa.
Amen.
Kuna ndoa changa. Ndoa changa bado kwanza wameoana, si rahisi kumkuta kijana akipika chai ndani. Si rahisi. Wameoana leo, sio rahisi. Sio mwezi, sio rahisi kukuta baba anapika chai na mama yuko pale wameona. Hapana, haiwezi kutokea. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sisi wa Afrika si rahisi. Na ndoa changa zina misukosuko ya uchanga wake. Mbona umechelewa? Mbona umefanya hivi? Hiyo ni ndoa changa. Kwa hivyo mimi vijana naambia, vipi? Anakubembeleza kwa nini unachelewa? Hiyo changa hata tu ifike umri fulani atajimaliza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Umejua na mwenzako. Sasa wale wa ng'ambo ya kule hawakujui, na wewe amejua, na wewe wa ng'ambo ya huko hawajui.
Mm.
Sasa kila mmoja akiwekeza kwa mwenzake, alafu kichanganya na upendo wenu, nasema hiyo ndoa lazima ibarikiwe.
Mm.
Hata shetani anyoshe mkono, lazima utakatwa.
Amen. Amina.
Maana penye upendo Mungu yupo.
Mm.
Sasa huwezi kuomba tu Mungu naomba ushuke, Mungu naomba ushuke. Penye upendo automatic Mungu anakuwepo.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo, umenielewa?
Amen.
Sijui umewekeza wapi. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndio mwanadamu yeyote anatakiwa aiheshimu ile ndoa. Lakini ili aiheshimu ndoa inategemea na nyinyi wenyewe mnajiheshimu vipi. Na nyinyi mnajiheshimu vipi?
Vipi? Mm.
Halo?
Amen.
Na nyinyi mnajiheshimu vipi? Msipojiheshimu inakuwa ni ngumu. Mimi mama yangu aliumwa. Hii ni habari ya kweli. Mama yangu mzazi aliumwa.
Mm.
Mke wangu ndiye alisafiri kwenda kumchukua. Akamlete tukakaa naye. Akimuuguza kama rafiki yake.
Yes.
Kama rafiki. Wadogo zangu walikuja kutaka kumchukua akasema nisiondoke hapo.
Mm.
Kwa desturi zetu natakuwa mama akiwa hivyo yule mdogo ndiye amchukue, lakini aligoma.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu amegoma anataka akae hapo hapo. Alafu mimi nigombana na mke wangu. Nitaelewa, sitakusana na mama.
Mm.
Sijakusana na mama. Sasa ili na mimi nipatane na mama na mke wangu lazima ni balance. Hello?
Amen.
Si umenipata? Ndoa yako inawezekana ina matatizo, lakini ushauri wewe hupati kwa wakwe zako au huna ushirikiano na wakwe zako.
Mm.
Kuna vitu atachombeza. Mpaka sasa ni wakwe, lakini unaishi nao kivita. Yaani ukisikia mtu anakupigia simu tabu, sijui kuna kitu gani huko. Maisha ya vita hayana baraka ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hayana baraka ndani ya nyumba. Na ukiwekeza kwa wakwe zako, kwa mfano mimi nawekeza kwa wakwe zangu, mke wangu anawekeza kwa wakwe zake.
Yes.
Naona na hapo mawifi na washemeji lazima wakubali kutia amri.
Mm.
Maana atakayegusa hapo baba uko anasimama. We nini? Halo?
Amen.
Labda mimi siku moja alikaa na shemeji yangu tukakosana kidogo. Tukakosana na shemeji yangu. Lakini na mkwe wangu tuko hivi.
Mm-hmm.
Sasa shemeji tukakosana. Tuko pamoja?
Amen.
Wakati niko Morogoro nikamwambia hapa utaondoka. Maana mimi huwa na kanuni zangu, ukizikosea unaondoka. Kwa sababu mimi yeye anataka kwenda kwenye video. Wakati huo bwana, wakati ule bwana video. Ana video tu usiku, alafu mimi ndio nimfungulie mlango pia, hapana, hii kazi siwezi. Kakorofishana, mtafutia na kazi, kamfukuzisha na kazi.
Mm-hmm.
Karudi kwao. Kurudi kwao kule akasema, akaambiwa ni huyu tunayemfahamu alikufanyia hivyo, akaongeza na kwake, ni huyu tunayemfahamu au ni mwingine?
Mm.
Azima ni huyu huyu jamani, mshenzi amenifukuza na kazi nimepoteza, sasa maisha ndio hivyo. Sasa ikatokea nikafika huko. Sababu ilikuwa tabia kwenda kuwatembelea, kufika kule akaniambia unajua 1 2 3, nikamwambia sasa mambo sijui. Yule kwangu mimi ni mtoto sana. Nani alimchukua? Sema ni ulimchukua. Sasa alichosema ni kweli au si kweli? Kisu kaenda meza moja kubishana. Amueni ninyi. Niondoke leo kwa sababu nimekosea au vipi? Kwa jinsi nilivyokuwa nafanya hawakumwamini mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niwekeza na kuambia ukawekeze kwa wakwe zako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kawekeze kwa wakwe zako utapata kibali.
Amen. Yes.
Ukipata kibali kwa wakwe zako hata kesi utakuwa nazo.
Yes.
Wengi wanakufa shauri ya pressure.
Mm.
Kumbuka hiyo, ukiolewa au kuoa maana yake uhamisha baraka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Mm. Ndiyo.
Halo, labda nikupe mfano huu.
Amen.
Mtoto wako akiolewa na mfanyabiashara maarufu,
Mm.
akiolewa na mfanyabiashara nini?
Maarufu.
Maarufu, na wewe mkwe wake pia unaonekana kama unajulikana julikana kupitia mfanyabiashara maarufu.
Ndiyo.
Halo, sema nipata.
Amen. Yes.
Wewe unafikiri mtoto wako akiolewa na mtu akaenda t amekuwa rais, na wewe unapita kwa heshima, kwa sababu baraka zimehamia tena kuja huku.
Mm. Wow.
Kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyabiashara maarufu mzuri, na kwako pia kuna noga, baraka zinahama.
Yes. Mm. Mm. Ndiyo. Amina.
Sio tu kwamba mtoto wa kike akiolewa mahali Sasa hivi, si ndio?
Amen.
Sasa unafikiri kwa mfano Waziri Ummy Mwalimu, mtoto wako ndio amemuoa Ummy Mwalimu, unafikiri atataka aingie nyumba ya makuti?
Hapana, atabadilisha.
Kuliko si ataitengeneza?
Ndio.
Hajahamisha baraka.
Eh.
Ndoa ni baraka. Ndoa imetoka.
Amen. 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 Amen.
Halo?
Amen. Amen.
Ndoa kwa pande zote inahamisha nini?
Yes.
Baraka.
Baraka.
Kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Wa pili.
Ila shida inakuwa kwenye msingi wa pale mnapooana. Mnaoana watu aina gani? Watu wamelelewa basi namna tofauti tofauti. Kuna wengine wamelelewa kama FFU. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajawahi kusikia baba akimwambia mke wako umeamkaje. Kila baba akiamka tu, "Hey, umekula? Nini?" Baba anafoka, mama anafoka, watoto ndio wanaishi hivyo. Kuna wengine wananyakyusa na gafijo na lori. Halo? Yaani kuna wengine ni FFU ndani ya watoto. Kuna baba, kuna rafiki yangu mmoja alinialika kwake. Tukafika, yani ile tunafika kwenye nyumba yake, kumbe waliopo hapo ni watoto wake. Wanacheza, wala hawajui kama kuna takataka imeingia huko ndani. Wanacheza tafuta, wanaambia wewe mshenzi nini? Hey, hey, hey. Baba anapita kuna wageni, wala hawana habari. Yaani ni FFU hiyo. Ni familia. Lakini familia nyingine ukiingia tu, baba karibu, umekuja na mgeni, karibuni, unaletwa na nini, wanaongea na nini, lakini wengine hawajui. Yaani unapishana mtoto pale kama upigana unapishana mkonga zege fulani anapita.
Yeah.
Si umenipata?
Amen.
Hizo nazo familia. Sasa ile familia ni vizuri ukajua ni familia ipi, ulijua namna ya kutengeneza. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Ukajua mimi nachukua au nachukua kwenye familia ipi ili nijue namna ya kukaza uzi ili ikae sawa sawa.
Amen.
Ikae sawa sawa na familia yangu. Maana nilisema mnapishana tabia. Na ni vizuri hapa tunapokuwa hapa, haya mambo yamekuwa yakijitokeza sana. Jana ilikuwa ni Moshi, nilikuwa nishughulikia hilo swala. Wewe binti ameolewa. Baada ya kuolewa siku ile anambia, huyo ndio baba. Mnapika nini leo? Mama mkwe anauliza, mnapika nini leo? Makate. Makate. Juzi mlikula nini? Mihogo. Ah, hiyo kitu hafai. Wewe unakuja kufundisha mapishi nyumbani kwangu tena? Si nilimwambia kwenu. Unakuja kufundisha mapishi. Matokeo mpaka namwambia, ukizaa watoto watatu mwisho, wanne mwisho, unakuja kunipangia, unaua ndoa bila kujijua.
Yes.
Wameshaoana, waache waishi. Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Wakitaka ushauri watakuja kutaka ushauri wakiwa wawili.
Amina.
Amen.
Amen.
Mambo ya kuwapangia tena kwa siri, au ni mtoto wa kiume anapigwa simu, fanya hivi na mkeo au fanya hivi na mumeo, haipendezi.
Amen.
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 Kama ingekuwa ni maamuzi yangu, nikijua mke wangu amefundishwa kitu akaanza kukifanyia kazi, namuita baba mkwe na mama mkwe. Nasema mchungaji umekatilia, hapana, hawajamaliza kumlea. Lakini kawaida kwamba mtoto akishaoa akaolewa, wamejipanga, wanayamudu maisha.
Ndio.
Na hakuna mtu aliyenufaika kwenye ndoa, yani akafanikiwa 100 kwa 100, hayupo.
Amen.
Mwenye hekima vile kina Mandela iliwashinda, itakuwa wewe. Halo?
Amen.
Hakuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nasema na Mpemba na Rachel Jipanga.
Amen.
Amen. Kila mmoja ajitahidi kujiwekea kwa wakwe zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili amani iwepo pande nini zote, na furaha na ushindi viwepo katika jina la nani? Yesu. Halo. Na vitu vingine ya kuongea na wanandoa wengi wanaokosana. Kikao kiongea na binti, vipi, najua tuna watoto wawili, 1 2 3, mwenzangu hivi, unampenda, nampenda kwa kweli, unampenda yeye. Ukikaa pembeni ukiongea na mwanamume peke yake, anakuambia nampenda mke wangu kwa kweli. Sasa mbona mnagombana? Halo?
Amen.
Mbona mnagombana? Pengine ugomvi wenyewe ulianzia kijiko mbona kimeanguka chini. Vitu vidogo vya kijinga. Lakini hapo ukijua ni ulimwengu wa nini? Kuna shida. Kuna shida. Hayo ni Mungu ahusike. Kuna vitu vya kutengeneza wewe, kuna vitu vya kumwachia Mungu ahusike.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wafu na jibuye. Amen.
Amen.
Ni Sema Mpemba umepata mke. Mchaga umepata. Oh, hiyo ni ATM hiyo. Hello? Ni ATM. ATM. Ila ukikwaruza maana haitasoma. Yaani ukikaa nayo angalia usikwaruze. Ukikwaruza haitasoma. Ukiingiza haisomi. Angalia usikwaruze. Pata keki haisomi. Lakini ni ATM. Ni mtafutaji. Rachel umekuwa naye toka mdogo. Sikwambii kwa kubahatisha. Amekuja. Na unajua alitokea Tanga kuja, si ndio? Hello? Na mimi nilimwambia kwa kinywa changu, Rachel, nitaishiriki harusi yako.
Amina.
Amen. Nilimwambia, ni shahidi hata. Nilimwambia Rachel utaolewa na harusi, lakini tulia tu kwa Mungu atakuletea mume.
Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Na kampata mume.
Amina.
Mpemba. Mpemba asiyotokea Pemba. Hii ni bara kubwa sana. Pemba wa bara. Oh, umepata ATM. Rachel ni mtafutaji. Amen. Ni mtafutaji. Na mama yake pia namfahamu, ni mtafutaji. Mama yake alikuwa akija kanisani kwangu. Nilikuwa namwambia akija kanisani kwangu najua akija nyumbani, kinitembelea nyumbani siku hiyo kuna nafuu kidogo. Katoto tumeanza kazi. Pagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Wewe umeoa, umepata ATM kwa gharama nafuu sana. Shukuru Mungu. Usikwangue tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vizuri Rachel alikwambia usihangaike, atalia, atakuja mwanamume aliokoka. Na umepata mwanamume aliokoka, umempata Mungu kwenye maisha yako. Yaani kama binti uko hapa, achana nao wa pembeni, ndani ya nyumba ya Bwana wapo. Wapo. Hujakaa tu vizuri, lakini ukikaa vizuri wapo. Tatizo liko hivi. Wewe una tabia ya uongo. Alafu unafunga na kuomba upate mume mzuri. Wewe Mungu atapelekea muongo mtu mwaminifu? Si rahisi. Mungu naye ana balance. Unafunga na kuomba siku 3 kwa wiki, lakini ni muongo. Mungu hakupi mume. Badilika, utapata mume. Usikae kufunga na kuomba nipate mke anayetoka kwa Bwana, anayetoka kwa Bwana. Mungu anaangalia uaminifu. Wewe Mungu akupe mwanamke mstaarabu anayemcha Bwana, wakati wewe unakula ugoro, itawezekana wapi na wapi? Hakuna. Ndio maana hata mbinguni tukifika tutatenganishwa, waovu mbali, watakatifu mbali. Hakuna dini ya mtu. Halo? Si umeelewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Hadi wa tatu. Maandiko matakatifu yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tazama. Ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Harun, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema umande wa Hermon ni umande ambao ulikuwa ukishuka, hakuna mvua kubwa, lakini umande huo unastawisha mazao kwa wakati na majira. Huwezi kusema mvua zingenyesha leo, mvua moja tu mahindi yangekoma. Hiyo ni automatic.
Amen.
Amen. Wanasema hapo ndiko Mungu alikoamuru baraka.
Amen. Baraka.
Msipopendana na msipopanua wigo wa upendo, yaani wigo wa upendo unapanuka kuanzia ninyi wawili mpendane, alafu mje kwa wazazi wa pande zote mbili muwapende, alafu mje kuna mawifi na mashemeji na makaka. Wigo ukipanuka hivyo, baraka lazima zishuke.
Amen.
Halo, baraka lazima zishuke na neema Mungu lazima ionekane.
Amen. Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnafanya hayo kwa kuwa na misingi yenu ninyi wawili.
Amen.
Unajua ndoa inapokuwa na vita inapunguza viwango vya baraka. Hiyo lazima ukubali. Amen. Yaani kama una mume mnagombana, ndio mnaondoa baraka ndani ya nyumba.
Amen. Yes.
Ni vizuri mmoja ashuke, upendo uendelee, baraka zidumu.
Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ili kulinda mambo, lazima ukubali kumpa mwenzako pole wakati amechoka kwenye shughuli, amerudi amechoka, ukumbuke kumpa pole. Inakuwa ni faraja. Umlipi pesa, lakini unampa nini? Utambue zile pilika pilika zake za mchana kutwa za kuleta riziki nyumbani.
Ndiyo.
Pole mume wangu, pole mke wangu, pole mwenzangu, pole mpenzi.
Mm.
Unajua inamfanya kule alikochoka akifika mlangoni akipewa pole, ule uchovu wote unaondoka.
Unaishi.
Ana refresh.
Yes.
Amen. Afu hapo pole naye aseme asante mpenzi wangu.
Amen.
Yaani raha.
Amen.
Ni raha sana.
Sana.
Halo?
Amen.
Umepata ATM. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Rachel nimekaa naye. Ni binti mzuri. Yaani sema sina binti kijana mdogo wa kuoa.
Amen.
Ningekufuta kazi wewe.
Amen.
Vijana wangu wote ni wakubwa.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Mimi nasema ukweli.
Ndio.
Yaani kama ningekuwa na kijana wa kuweza kumuoa Rachel, Mpemba usingempata.
Mm. Amen.
Mpemba usingempata. Na ushukuru hilo tu.
Mm.
Kwa kijana wangu ni wakubwa.
Yes.
Huyo kijana wangu wa kwanza.
Mm.
Naona kwa kama mdogo wake, si ndio?
Ndio. Amina.
Na mdogo wake alishaoa miaka mingi.
Mm.
Sasa mtamuozesha nani?
Mm.
Si ndio kapata koroma?
Amina.
Halo?
Amen.
Sasa nataka tumalize. Amen.
Mm.
Sasa ukasema hao wameombewa wamepona, sasa na sisi je, shika panapouma niombe sasa hivi.
Amina.
Simama pale wanaposimama, shika panapouma, nataka niombe sasa hivi. Simeelewa? Nataka niombe sasa hivi. Usije ukasema siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Inamisha kichwa chako. Baba Mungu wa mbinguni mtakatifu, ukae mahali pa juu. Asante kwa wema wako na uaminifu wako Mungu. Asante kwa matendo yako makuu uliyofanya katikati yetu. Asante kwa ajili ya Rachel na Mpendwa. Neema ikapate kuonekana juu yao. Mungu mkuu na Baba Bwana wetu Yesu Kristo, uliyejaa rehema na fadhili Mungu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kufungisha ndoa yao, kuunganisha tena kitu kimoja kati ya Raheli na Michael, wakawe mume na mke. Asante kwa kibali hichi Mungu, na si neema kwa juu ya kila mmoja, na si mkono wako wenye nguvu kapate juu ya kila mmoja. Tunapoingia ratiba hii rasmi ya kufungisha ndoa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Amen.
Sasa niseme na kusanyiko, ndugu zangu, tumekutanika hapa leo mbele ya Mwenyezi Mungu ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imenenwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Hivyo haifai mtu huyo kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa taratibu na katika kicho cha Mungu. Watu hao wawili wataka sasa kuingia katika hali iliyo takatifu, na mtu yeyote akiwa na sababu ya haki ya kuwazuia watu hao wasiunganishwe kwa halali aseme sasa au anyamaze kimya. Kwa maana nyingine ni kwamba kama katika mkutano huu kuna mtu anasema Michael na Rachel wasiunganishwe, anyoshe mkono aseme. Kama haipo basi anyamaze kimya milele kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hakuna. Kwa nirudi kwa ajili ya Michael na Rachel, niwaulize kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambao siri zote za mioyo ya wanadamu wote zitafunuliwa.
Nawataka ninyi mseme sasa, mmoja wenu akiwa na sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa takatifu, aseme sasa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na hivyo ndoa yao si halali kama hakuna. Na ninyi pia, katika ninyi wawili, kati ya Rachel na Michael, kama katika ninyi kuna mmoja anasema mimi nimelala lakini nilivyoamka nimebadilisha mawazo, sema hakuna, iwe kimya hivyo milele kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba wasimame. Wasimame pamoja na wasimamizi wao. Wasimame pamoja na wasimamizi wao. Niseme hivi, nisikilize kwa makini na maiki iwe karibu pale. Wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali zote, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, seme nitafanya hivyo.
Ndivyo, nitafanya hivyo.
Narudi kwako Raheli. Raheli, wapenda kuwa na mwanamume huyu au mume wako wa kumwoa ili akae pamoja nawe, kae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, jibu ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Naomba Raheli na mwangaliane, Raheli na Michael mwangaliane. Kae mkao kwa hivyo.
Mimi Michael
Nakupokea wewe Raheli
nakupokea wewe Raheli
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali, niwe nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sisi wawili.
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakaishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu,
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
tuione. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Halo, hii ndio nadhiri ya Michael kwa Rachel. Amen. Mmeiona eh? Rangi gani? Aina gani? Mzunguko wake hauna mwisho. Maana upendo wao hauna nini? Mwisho. Amen. Lakini kila kitu tutakachofanya kidogo hapa. Zikishakuja zote wale make Bwana hao waliotengeneza mimi siwaamini. Hiyo hata siku moja huwezi kunifanya nikaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Sasa turudi kwa Rachel. Rachel, sema mimi Rachel
Mimi Rachel,
nakupokea wewe uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
uwe mume wangu na kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili, nakupa nadhiri yangu.
Wewe nakupa nadhiri yangu. Oh, wow. Aha. Na umekuja nayo kweli au unazuka? Maana wengine wanasema anakupa lakini wanakuja kumalizia nao kwa
Pale. Hey, Recho kweli mtafutaji. Recho, ndio maana nakuambia bwana umepata ATM. Wewe mwanamke gani akutolea dhahabu sasa hivi miaka hii? Wanaishi tu kusema oh mimi sijui nini nini. Kawinda. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kidogo niombe wachungaji waliopo waziombe hizi pete. Hizi pete sijui zimetoka kiwanda gani, sijui aliyetengeneza, na inaonekana mwenye kiwanda hajaokoka. Amen. Akatengeneza kaunuia mambo yake kwa ajili ya biashara yake. Lakini hapa tutaka tuvunje kila kitu, tuachie Mungu aonekane, kila mmoja amuone mwenzake kama dhahabu. Naomba kuziombea na kufunga hizi pete zikafanye kitu katika maisha yao. Kwa mikono yenu tuombe jambo jipya.
Kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa utakaso. Pete hizi ni kazi ya mikono ya wanadamu, nasi leo tunaweka mikono juu ya hizi pete kuzitakasa kwa nguvu iliyo ndani ya damu ya thamani ya Yesu, ziwe wakfu na kutakaswa, zifae kwa matumizi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ikiwa zina maagano yoyote ama zilifanyika na ibada yoyote, tunaifuta ile ibada, haya maagano katika mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia muda huu zinafunikwa na nguvu iliyo katika damu ya thamani ya Yesu, zimekuwa ni takatifu na safi na haki kutumiwa na watumishi wako kuanzia sasa. Wakizivaa ziwe sababu ya upendo na mshikamano na umoja na ushirika wao katika jina la Yesu Kristo, na upendo ndani yao usio na kikomo, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nakushukuru maana umetakasa na kukubali kuanzia sasa. Amen.
Amen. Mungu awabariki wachungaji kwa kukubali kuja kuzibariki hizi pete. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa hapo ndio ile nadhiri sasa imefika mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imefika mahali pake sasa. Niombe amsogelee Recho. Recho inua mkono wake tuone sasa. Mkono wako wa kulia, wa kushoto. Inua mkono wako wa kushoto. Tuone. Sema mimi Michael,
Mimi Michael,
leo hii mbele ya umati huu
leo hii mbele ya umati huu
nakupa nadhiri yangu ya upendo.
nakupa nadhiri yangu ya upendo.
Recho, utakuwa mke wangu halali wa kukuoa, nitakutunza, nitakupenda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Rachel, utakuwa mke wangu halali wa kukuoa, nitakutunza, nitakupenda siku zote tutakazoishi sisi wawili.
Pokea nadhiri yangu.
Pokea nadhiri yangu.
Mvishe sasa. Msogelee Michael. Sema mimi Recho,
Mimi Rachel,
mbele ya umati huu nakupa nadhiri yangu Michael, uwe mume wangu wa kunioa, uwe mume wangu halali siku zote tutakazoishi sote wawili, nitakuheshimu, nitakutii mume wangu kuanzia leo.
mbele ya umati huu nakupa nadhiri yangu. Michael, uwe mume wangu wa kunioa, uwe mume wangu halali siku zote tutakazoishi sote wawili, nitakuheshimu, nitakutii mume wangu kuanzia leo.
Hii ndio nadhiri yangu naweka katika mkutano huu.
Hii ndio nadhiri yangu,
Pokea nadhiri yangu.
pokea nadhiri yangu.
Tuone. Nyanyua mkono juu. Mvishe. Siku hii inakuwa ni ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Aliounganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Michael na Raheli wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hivyo mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za kusanyiko hili, natangaza ya kwamba hao sasa ni mume na mkewe pamoja katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na kuwaweka salama, awape uzao mwema wa watoto wa kiume na wa kike, na kuwapa amani siku zote mtakazoishi nyote wawili katika jina la Yesu Kristo hai. Raheli sasa na Michael natangaza ni mke na mume, mume na mke kwa jina la Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hao sasa ni mume na mke. Walikuwa na mashaka wajue kwamba Raheli ni mke wa Michael na Michael ni mume wa Raheli. Amen. Amen. Naomba wakae sasa. Kae hivyo kama vile ilivyopangwa hivyo, mke na mume sasa wakae pamoja. Alafu kisha zile vitu tunawakabidhi rasmi ili wawe na uhalali katika ulimwengu wa roho na katika damu na nyama. Yaani serikali iwatambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi kopi tutapeleka kabidhi wasii Dar es Salaam. Hata vitukuu na vitukuu wakiulizia watapata. Hakuna siri, mambo ya Yesu yote ni mchana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunaomba tu wimbo fulani hivi, alafu wakusanye vitu vyao pale tuweze kuwakabidhi vyeti vyao.
Halo, barikiwe. Sasa kwa heshima tumeshamaliza taratibu za kanisa. Sasa mimi kama msajili wa ndoa ninataka kumpa mchungaji kiongozi wa kanisa la hapa Majengo aweze kuwakabidhi, kuwatunukia wanandoa vyeti vyao, kwa maana ya mchungaji Adamsoni na mke wake Adamsoni. Naomba waje hapa wakatunuku wanandoa vyeti vyao. Mimi wamenipa heshima ya kufungisha, lakini wamewalea mpaka kafikia mahali hapa, na pia wataendelea kuwalea. Kitu hichi kisiondoke mioyoni mwao. Amen. Na pia na wao kwa sababu wanaitunza ndoa yao mpaka sasa, ndoa imekomaa, basi itakuwa ni jambo la baraka sana kama watu hao wawili wakiwakabidhi watoto wao kwamba tumewalea mmefikia hapa, sasa muendelee katika ndoa, tunakabidhi vyeti. Itakuwa ni jambo la baraka sana. Karibu sana, naomba unisaidie mchungaji Adamsoni na mama Adamsoni.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na msajili wa ndoa, askofu wa jimbo la Tanga Bishop Mmari, na kwa heshima ya kanisa tunawakabidhi Michael na Rachel cheti hiki cha ndoa ili mkitunze, mjitunze na mtunzane, na Mungu atawabariki. Amen. Amen. Hongera sana. Amen. Amen. Amen.
Halo, halo, naomba kidogo kila mmoja ashike cheti chake cha ndoa. Shika hivyo. Hiyo inakuwa ni ukumbusho. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa kwa heshima ni kuna mtumishi wa Mungu amejitambulisha kwamba anatokea kwa upande wa bwana harusi, kwa babake bwana harusi.
Yes.
Tumpe heshima ya kuahirisha baadaye kwa maombi.
Yes. Hallelujah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Kwa rehema zako za pekee. Asante kwa sababu wewe ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo tulipoianza ibada hii ya ndoa. Na Bwana umekuwa baraka, umetusaidia, umetuwezesha. Roho Mtakatifu umethibitisha tukio hili la kipekee katika maisha ya Michael pamoja na Rachel. Jina lako libarikiwe. Tunapofika mwisho huu, tunafika mwisho huu kwa furaha kuu na kwa moyo mkunjufu na kwa heshima, tukisema asante kwa sababu kama si wewe ulihusika pamoja nasi tusingeliweza peke yetu. Hivyo utukufu na heshima vikurudie Mungu wetu uliyefanya jambo hili. Pokea sifa Bwana, na asante kwa sababu ndoa hii kama maneno ya utumishi wako yalivyonenwa juu yao ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu, na itakuwa baraka si tu kwa wenyewe na kwa wale wote watakaoitazama na watakaoshirikiana pamoja nao. Pokea sifa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Sasa kwa heshima ni mkaribishe Mchungaji Adamson ambaye ndio mwenyeji wetu, alitukaribisha mahali hapa ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Karibu sana basi.
Asante Bishop. Asante. Mtu mmoja mwenye furaha aseme amina kubwa. Mtu mmoja mwenye furaha apige vigelegele au virusi. Hallelujah. Hallelujah. Naomba tuketi watumishi wa Mungu, wachungaji na maharusi pia tuketi kwa muda mfupi huu tunapokwenda kuhitimisha tendo hili zuri. Mashemasi, mngesaidia viti vizuri kwenye carpet ingekuwa nzuri sana. Oh, asante sana, asante sana. Wamefikia lengo ambalo Mungu anataka wafikie siku ya leo. Haleluya. Niweke mambo mawili mwishoni hapa vizuri kwa wageni, kwa sababu ninyi ni wageni. Tulisahau kule mwanzoni, tumekaa muda mrefu. Inawezekana nataka kubadilishe tai, sasa imeshakaa sio vizuri, nataka kurekebishe. Hatukusema mahali pale saa zile. Unaweza ukatokea mlango ule pale, afu kazunguka na huu ukuta, tunapomalizia namna hiyo ukatoka kuzunguka na huu ukuta, kuna mlango hapo, utaingia nao, utaambaa na korido hii hapa. Wa baba wanakuta kuna chumba cha kubadilishia tai hapo mwanzoni. Wadada na mama wanaendelea mlango mbele kidogo, kuna unaweza kuweka makeup vizuri, ukaweka tai vizuri, ukaweka vizuri nguo yako na ukatoka hapa ukawa na raha kabisa kuliko uondoke afu tai imekaa vibaya. Haleluya. Mtusamehe hatukuongea kule mwanzoni. Tulijifanya watu ni wageni, ni wenyeji, kumbe tumesahau wageni kabisa.
Lakini niseme pia tuna ibada hapa kanisani, sisi wenyeji tuna ibada hapa kanisani. Nakwambia mgeni ambaye utafika siku moja Korogwe ama utalala Korogwe ama utakuja Korogwe, tuna ibada siku ya Jumatano saa 10:30 jioni mpaka saa 11:30. Lakini pia Jumatano tuna ibada saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili kwa watu ambao saa 10 hawana nafasi. Tunakutana saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Ni siku ya mafundisho Jumatano. Lakini siku ya Ijumaa pia ni siku ya maombi na maombezi. Tunafanya maombezi kwa watu wote mbalimbali. Tuna ibada ya saa 10:30 ya maombi mpaka saa 11:30. Lakini pia tuna ibada saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku ya maombi na maombezi kwa ambaye mchana hakuweza kufika. Jumapili tuna ibada mbili. Tunakutana ibada ya kwanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4. Alafu saa 4 kamili tuna ibada ya pili mpaka saa 6:30. Kwa ukija Korogwe, njoo nyakati hizo, tutafurahi kukuona. Haleluya. Na tunafikia mwisho. Wakati nataka nimkaribishe MC amalizie mwisho kabisa pale, niseme jambo hili ni zuri sana tukimtolea na Mungu sadaka kusema asante umetenda. Haleluya. Tunamtolea Mungu sadaka ya shukrani kusema Mungu asante, umewatendea ndugu zetu. Tulikuwa tunangoja miezi, miezi, mawiki, siku, masaa, leo imekuwa halisi. Hebu tumtolee Mungu sadaka nzuri. Namwambia Mungu asante kwa ajili ya sadaka nzuri, namtolea Mungu sadaka nzuri. Wakati namkaribisha MC, bila shaka tutaweza kumuona MC, msemaji wa familia upande wa bwana harusi, atampatia MC picha fulani kusema tukitoka hapa baada ya muda huu ratiba iliyoko mbele yetu ni nini, tunakwenda wapi, tunakwenda kutoka hapa tunakwenda wapi, tunaendaje, saa ngapi, kuna nini kinafanyika wapi, ili mtu akitoka hapa ajue anafanya namna gani. Kwa hivyo MC anapokuja, kama hana information, kama hana taarifa, kama hana, basi aonane na msemaji mmoja wa familia ya bwana harusi, ampe picha ya tukitoka hapa tunakwenda wapi, tukienda huko ukumbi uko wapi, uko saa ngapi, na hivyo, ili mtu ambaye anakusudia kwenda huko ajue kupanga muda wake vizuri. Lakini pia MC anakuja na mpango wa mtu ambaye huenda kule hata kwenda huko ambako kuna kuendeka huko, labda hata kwenda kwa sababu ya 1 2 3, lakini amekuja na zawadi yake kwa ajili ya maharusi, asije akaondoka nayo. Basi MC atatuwekea utaratibu mzuri ambao wale ambao ni wachache hawatakwenda ukumbini watatoa sadaka zao, lakini pia na zawadi zao kwa maharusi, ili baada ya hapo tuweze kuhitimisha, tuende huko tunakokwenda na Mungu atakwenda kuonekana.
Tena vigelegele. Yes, kipekee niseme hatimaye dada Rachel sasa hivi hauiti dada Rachel, ni Mrs. Michael Mpemba. Mrs. nani tena? Michael Mpemba. Tunabadilisha historia, tunafuta ile historia ya kwanza, tunaandika rekodi mpya tena leo tarehe 30 mwezi wa 12, mambo yanakaa vizuri.
Amen. Yes.
Sasa niwaombe kwa heshima kubwa, tafadhali naomba mweze kusimama pamoja na Matron na Patron, tasogea hapa mbele.
Yes.
Tutapata mziki mzuri, mziki laini. Taratibu, wakati wanasogea, naomba nitoe utaratibu ufuatao.
Hallelujah.
Niseme safari ya Kabuku ipo. Tunaenda Kabuku na tunarudi Kabuku tukiwa tuko vizuri.
Amen. Amen.
Tukitoka hapa tutapata chakula Kabuku, tutapumzika pale Kabuku, tutarekebisha vilemba, nguo zitakaa vizuri, tutaingia ukumbini kwa namna nyingine kabisa na mambo yatakaa vizuri.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Piga vigelegele tena. Yes, hivyo ndivyo familia wametupa utaratibu. Kwa hiyo tutatoka hapa tutapata usafiri mzuri, tutaelekea Kabuku na mambo yatakaa sawa.
Amen.
DJ, walete Mr.
Ndio.
and Mrs. Michael Mpemba kwenye stage hapa, watupe mziki mzuri kabisa, na wageni waalikwa tutakuja tutacheza nao, lakini tutaanza kwanza kwa kuwapa mkono wa pongezi.
Amen. Hallelujah. Ndio.
Utakuja hapo, utamshika Michael, utamshika na Rachel, usiondoke bila kuwashika mkono. Ni ishara ya kuambia ongeleni.
Ndio.
Chochote utafungua wallet, utafungua pochi, utaangalia kuna chochote, utawashika mkono.
Amina. Ndio. Yes.
Baada ya hapo tutapata mziki mzuri, mambo yatakaa sawa.
Hallelujah.
Walete mbele. Mr. Michael, kamata mkono. Kamata mkono, Barikiwa, twende mbele.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba,
DJ shikilia, DJ shikilia. DJ shikilia. Unajua bwana Mr. Michael, mambo ya kuingia kama vile mambo bado, wakati mambo tayari. Hapa. Cheza naye, nakupa dakika 2, cheza naye kwanza. Hebu wacheze kwanza tuone. Cheza naye kwanza nione.
Amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana,
Cheza naye sasa, cheza naye. Twende.
amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba. Jana
Tamani watumishi wa Mungu waweze kupata picha, wazazi wapate picha. Baada ya hapo tutashika mkono pongezi. Naomba viti vipangwe. Nimwombe Baba Askofu, Mama mchungaji na baba mchungaji wa kanisa la CG na wachungaji wengine, naomba tuweze kujipanga nyuma ya maharusi tupate picha nzuri ya ukumbusho. Pongezi, tukiwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Yes. Yes, wape mkono na macho na patron jamani. Yes, DJ endelea kuachia. Nitafutie kibao kizuri cha kumalizia sasa. Vipange vibao kama viwili vizuri vya kumalizia. Yes.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba. Jana nilikimbiwa, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Amefanya leo
Yes. DJ wangu achia kibao sasa tucheze na maharusi. Achia kibao kingine tucheze na maharusi wageni waliko sasa. Naomba tucheze nao hapa mbele sasa tu wapongeze kwa muziki mzuri. Yes, twende tucheze mbele sasa. Tusirudi kuketi, twende mbele tucheze na maharusi wa siku ya leo. Twende. Wa baba na wanawake wa Jewawi wa CAG zitakabidhiwa jioni ukumbini tukiwa pale Kabuku, na wageni waliko wengine wana zawadi zao tutazikabidhi pale Tukiwa ukumbini Kabuku. Asanteni sana, niwapongeze sana, ni kipekee mmefanya jambo zuri, jambo jema, mmeheshimisha kanisa letu la CAG kwa mara ya kwanza tukiwa ndani ya kanisa hili. Hatimaye tumefunga, piga vigelegele. Ndoa ya Michael Mpemba imefungua kanisa hili. Nawashukuruni sana. Niseme kwa jina langu naitwa MC Zenice. Napatikana hapa hapa Korogwe mjini. Nafundisha shule ya msingi Zumnati. Nafanya kazi za aina zote. Send off, kitchen party, event ya aina yote iwe ni ubarikio. Namba zangu za simu ni 0656 062855. Nafanya kazi zote. Asanteni sana familia, Mungu awabariki. Asante pia mchungaji, na kushukuru kwa kuniamini kuongoza shughuli hii. Tunatoka. Yes. Taratibu tunatoka. Yes, ni historia kubwa imeandikwa tena. Macho na Pacho tunawashukuru sana, kazi nzuri, Mungu awabariki. Nimeipenda kazi yenu. Twende. Yes, wapi vijana wa CAG? Twende. Yes, taratibu twende. Wapi Mr. and Mrs. Mpemba? Asante sana Baba Askofu kwa kuja siku ya leo kutufungia ndoa kanisani kwetu. Taratibu twende. Hiyo ni uelekeo wa Kabutu. Hiyo ni intro tu ya Kabutu, twende. Wewe hapo. Yes, Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iwafunike na mukawe na siku njema. Tukutane kesho ibadani siku ya Jumapili. Yes. Yes. Elekea Kabutu, usafiri uko vizuri na tutafika Kabutu kwenda Bondeni.
My head, my head. I think you're the best. Sikira mwana nkunda. Oh la la. Oh. Ngaho ngwino unyegere. Yegusha. Be my queen of Sheba. Yeah, mama. She said she trusts no man. I said sikiliza muda mdogo. Yo, nikamwambia pale utapoenda nitakufuata yo. Naye kanikazia eti chenye mwanzo kina mwisho. Would you marry me? Would you marry me? Let me be your only one. Shawty, you're gonna be mine. Aye, mama, yelele, mama, yelele. Yo, nitakupenda. Aye, mama, yelele, mama, yelele. Nzagukunda, muteteshe. Aye, mama, yelele, mama, yelele. My baby, oh, my baby, baby. Aye, mama, yelele, mama, yelele. Tell me, do you see what you did to me? No, I can't control my body. Let me be your Mr. Romantic. Oh la la. What's your favorite color? Oh la la. Yeah. Yo, nikamwambia pale utapo.
Haraka baba, tulieni, tulieni, simameni hapo. Namna hiyo. Twende, twende familia ya Mpemba. Twende, twende. Wapi mchungaji mko? Wapi mama mko? Wapendwa katika Bwana. Twende, twende.
Wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Namna hiyo.
Washami wakasikia kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Safi.
Kishindo cha wakoma,
Wewe. Hicho ni kishindo cha wakoma ndani ya ukumbi usiku wa leo. Maadui wote mbio. Twende.
Akiwa upande wetu,
Twende duara, duara, duara.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Twende.
Wahitaji msaada Tambua kwamba yuko Mungu awezaye kula tusiyoyaweza.
Namna hiyo. Wewe.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua
Surprise! Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo. Maua Asante DJ. Makofi na vigelegele. Amina, amina. Sasa wazazi wangu wapenzi, wala tusirudi kukaa, tunawakaribisha vivyere wenzetu ndani ya ukumbi huu. Sisi tutakaa kulia kwangu pale, vivyere wetu tutawapeleka kushoto. Bwana Yesu asifiwe. DJ, niletee sasa, na nimeuona mkono wa Bwana watakapoingia. Nimeuona mkono wa Bwana watakapoingia.
Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani? Umejibu maombi yangu. Wengi waliomba uzima, umenipa mimi Baba. Mimi ni nani? Wengi waliomba kuishi, hata sasa hawapo tena. Mimi ni nani? Wengi waliomba amani, ndoa zao kila siku vita.
Burudani.
Nani apinge?
Posoku sama sako posoka.
Twende. Twende mbele kule, twende mbele kule, twende mbele kule. Kupata kinywaji wakati huo tukiendelea na program nyingine. Twende DJ, safi sana. Msiondoke kienyeji watoto wangu wapenzi. Namna hiyo, safi. Asante sana, asante sana, asante sana. Wageni wangu walikuwa ule muda mwafaka umefika. Sasa hivi ninakwenda kumwingiza kwenu matroni wangu na patroni wangu usiku wa leo, ambao wamepewa dhamana nzuri, dhamana kubwa kwa ajili ya familia hii, na si wengine ni Mr. and Mrs. Mari kutoka Dodoma. DJ, niletee waliokamata dhamana ya ndoa. Asanteni Nasiri. Namna hiyo.
Iko vizuri sana. Hebu makofi na vigelegele kwao. Wageni wangu walikwa, sasa ule muda mwafaka umefika, ule muda wa kuwaingiza wale maharusi wetu usiku wa leo. Wageni wangu walikwa, nitaanza kumwingiza bwana harusi wangu kwanza. Atakapoingia wote tutasimama, alafu baadaye nitamleta bibi harusi. DJ, tuko namna hiyo. Wadada wapo, wale wadada mpo? Mbona mmekaa kama vile mmepotea? Mimi naona mnajipiga picha wenyewe kama nyie ndio maharusi. Hey, makofi na vigelegele. Basi namuingiza kaka usiku wa leo. Atakapoingia naomba wote tutasimama kwa makofi na vigelegele. Michael, twende mwanangu sasa. Namna hiyo.
Nimekombolewa na Yesu.
Namna hiyo.
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake.
Wewe.
Nimekuwa mtoto wake.
Wewe, twende, twende. Wewe, makofi na vigelegele. Naomba tumwache peke yake. Naomba DJ, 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 DJ. Yaani sihitaji support ya mtu yoyote. Mnisamee vijana wangu wa show, najua mnamzuka. Vijana wangu wa show mko vizuri, najua mnamzuka.
Kulionyesha pendo lake.
Twende.
Kuwa mtoto wake.
Pita huku baba, twende. Makofi na vigelegele. Kombolewa na damu ya Yesu. Jamani,
Mimi mwana wa kikweli. Mimi mwana wa kikweli.
Namna hiyo. Twende.
Nitamuona uzuri wake. Mfalme wangu wa ajabu. Najifurahisha katika neema yake.
Namna hiyo.
Sasa najifurahisha katika neema. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja alipo
Twende. Makofi na vigelegele.
Muda kitambo atakuja ili alipo niwe nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake.
Ah, Michael kuna adabu. Jamani, makofi na vigelegele. Yaani ameutendea wimbo haki mpaka raha. Sasa wageni wangu alikwa, ule muda mwafaka wa kumwingiza malkia yake Michael. Yaani Michael anataka amwambie mtoto kwamba hapa niko kwetu na naweza kutumia uwanja wa kwetu nipendavyo. DJ, hebu niingizie sasa yule malkia wangu mrembo kweli kweli usiku wa leo. Niingizie malkia wangu mrembo usiku wa leo.
Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila nilikuwa
Wewe. Cheza!
Yesu,
Wewe! Safi! Wewe!
Umeutendea haki. Niliona Michael umeutendea haki lakini umempiku. Michael una mbili bila. Jamani, makofi na vigelegele kwa malkia wa leo. Asanteni sana. Sasa naomba nimkaribishe baba mchungaji Nko aweze kuja kutufungulia kwa sala, maana imeandikwa yote tufanyayo na tuanzayo tuanze tukimtanguliza Mungu katika yeye. DJ, niletee baba yangu mpendwa, mchungaji wangu. Hebu subiri DJ. Baba, ndio ujue hata Yesu alisalitiwa. Hivi kondoo wako ni hawa wawili hapo nyuma? Ndio ujue dunia baba inakokwenda, endelea kuomba. Hivi kuna mchungaji anayekosa kweli? Una vikondoo viwili, kanisa limejaa. Saizi kuna watu haone, asema atakayenikana mbele ya watu nami nitamkana mbele ya baba yangu. Ninaomba wale kondoo wetu wote wa mchungaji Nko pale, hebu twende DJ, nipelekee wale vile vikondoo vilivyonona. Twende.